Napenda nitoe wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi ndani ya soko na nje ya soko inadumishwa, na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri. Hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunayatunza masoko yetu haya ili yaendelee kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini vile vile tuhakikishe kwamba kila wakati masoko haya yanakuwa katika hali kama hii tunayoiona leo. Nisingependa kuja hapa baada ya mwaka mmoja nikute mifereji imeharibika au rangi haijarejeshewa. Kila mara kuwe kuna utaratibu maalum wa kuyafanyia ukarabati mdogo mdogo ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi yakiwa kama hivi ambavyo tunayaona leo.
Karabati oye!
Napenda nitoe maagizo kadhaa kwa watendaji kama ifuatavyo. La kwanza, tutimize ahadi yetu ya kutoza kodi ndogo kwa wafanyabiashara watakaokuwa katika masoko. Kodi ndogo na kiwango kidogo cha kuhakikisha kwamba masoko yanafanyiwa usafi wa kutosha. La pili, ningependa uendeshaji wa masoko haya ufanywe na kampuni zenye uzoefu na uwezo wa kufanya usafi. Tusitafute kampuni ambazo hazina uwezo, baada ya muda mfupi tukakuta masoko machafu. Sitofurahia hali hiyo. Nataka masoko haya wapewe watu wenye uwezo mkubwa wa kusafisha, wa kuhakikisha yanadumu katika hali kama ambavyo tunaiona leo.
Mimi nasafisha, wewe nani
Nataka niagize wafanyabiashara waingizwe kwa haraka ili biashara ichangamke bila ya kuchelewa. Leo nimeingia humu ndani, nimekuta wako wafanyabiashara wachache. Wale wafanyabiashara wakiendelea kubaki wachache, maana yake watu wanaoingia watapungua, itaharibu biashara. Nataka wote wanaotakiwa kuingia humu isichukue muda, baada ya muda mfupi sana wawe wameshaingia ndani. Napenda kuhitimisha hotuba yangu leo kwa kutoa shukrani kwa mara nyingine tena. Niwashukuru kwa dhati Ofisi ya Rais, TAMISEMI kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuhakikisha masoko yetu yanakamilika kama ambavyo tumepanga. Kote nilipokwenda masoko ni mazuri sana, hongereni sana. Nimshukuru Makamu wa Pili wa Rais kwa kazi kubwa ya ufuatiliaji wa ujenzi katika miradi yote ya serikali, na kushukuru sana na kupongeza kwa kazi nzuri. Niwashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya katika soko hili. Niwashukuru ZBA kwa usimamizi wao mzuri wa soko hili na masoko mengine walioyafanya. Niwashukuru wananchi nyote mlioacha kazi zenu mbalimbali kuja kuwepo hapa pamoja na sisi na wafanyabiashara wote watakaofanya shughuli zao katika soko hili. Tutahakikisha mnapata mazingira mazuri ya kuendeleza biashara zenu na kujikwamua na umaskini. Na kama nilivyosema, niliwahi kusema siku za nyuma kwamba wale wanaotoa mikopo kwa vikundi mbalimbali, anzeni kuwapa watu ambao wana kazi zilizothibitishwa kama hawa ambao wanafanya kazi hapa ndani. Tutaendeleza mikopo kwenu ili muweze kujikwamua na umaskini. Baada ya maelezo haya, sasa napenda kutamka kwamba soko hili la kisasa pamoja na kituo cha mabasi hapa Chuini kimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa.